Mkuu wa magereza nchini, Kamishna Jenerali wa Magereza Dr. Juma Malewa amewataka askari wa jeshi hilo kutumia rasilimali zilizopo kwenye maeneo ya vituo vyao ili kukabiliana na changamoto ya upungufu wa nyumba za kuishi kwa kufyatua matofali ya kuchoma pamoja na kutengeneza mbao. Ameyasema hayo Oktoba 2 Kibaha mkoani Pwani akiwa kwenye ziara ya kutembelea magereza ya mkoa huo kwa lengo la kujionea changamoto zilizopo na kuweka mikakati ya kukabiliana nayo.
Leo nimefanya ziara kutembelea magereza ya mkoa wa Pwani, ambapo nimeanza na gereza hili la Mkuza, lakini pamoja na changamoto nyingi ambazo nimezikuta, changamoto kubwa ni kuhusu makazi ya askari. Nyumba za askari hazitoshi na zilizokuwepo zimechakaa, zingine zinahitaji ukarabati mkubwa tu. Kwa hiyo nimekuja kujionea mwenyewe hali halisi ilivyo, ili nikirudi ofisini nione tunafanyaje ili kuweza kusaidia angalau kuzikarabati na kuziweka katika hali nzuri ili ziweze kukalika. Lakini kubwa tunalotaka kwa askari wetu ni kutumia rasilimali zilizopo ndani ya vituo vyao. Kwa mfano kufyatua matofali yao ya udongo na kuyachoma na kutafuta mbao katika maeneo yale yenye mbao ili kuweza kusaidiana nao ili tuweze kuona tunajenga nyumba hizi kwa gharama nafuu ili tuweze kupata sehemu za kulala. Lakini vile vile serikali nayo inajitahidi kama vile mlivyoona katika gereza la Ukonga, Mheshimiwa Rais ametoa pesa shilingi bilioni 10 ambazo zinatumika kujenga nyumba 380 za kuishi askari.
Kwa upande wake, mkuu wa magereza mkoani Pwani, Kamishna msaidizi mwandamizi wa magereza Boyd Mwambingu amesema katika kuitikia agizo la serikali tayari jeshi lake mkoani humo limeshaanza ujenzi wa nyumba mbili za askari kwenye gereza la Bagamoyo, huku likiendelea na ujenzi wa zahanati kwenye gereza la Mkuza Kibaha Pwani.
Tunaona pale amevundua, ameweka jiwe la msingi na kuzinduza ujenzi wa zahanati nzuri ambayo ameahidi na kutupa vyombo vizuri vya kisasa. Hata kule Bagamoyo kuna nyumba tatu zinajengwa ambazo ataziwekea jiwe la msingi. Kama nilivyosema kwamba tuna jitihada za kwa ajili ya kupunguza gharama ya serikali, ndio tumeanza hiyo na kuitikia mwitikio wa serikali.
Awali, mkuu wa mkoa wa Pwani Mhandisi Evarist Ndikilo alimuomba mkuu huyo magereza nchini kuangalia uwezekano wa kuweka bajeti ya kutosha hususan kwa upande wa kulipia bili za maji na umeme ili kuepusha taasisi hiyo muhimu kutokatiwa huduma hizo za kijamii.
Bili za maji na umeme. Mara nyingine unakuta RPO hapa anawaandikia, anaziandikia taasisi hizi, iwe TANESCO iwe DAWASCO, jamani msikate maji, msikate umeme. Sijapokea fungu na mimi sio nani, sijapokea fungu. Sasa unaona, unapoona jeshi la magereza linakuwa threatened kukatiwa maji, kukatiwa umeme, ama jeshi la polisi kukatiwa maji, kukatiwa umeme, maana yake ni kwamba ni taasisi nyeti sana. Sasa unapokata maji, unapokata umeme kwenye gereza kwa mfano la Mkuza ama ni Bagamoyo, utegemee kwamba hali kidogo ni mbaya. Sasa ni maeneo ambayo ni lazima kwa kweli tuyaangalie sana.